So, we've been chatting tangu tununue wifi, hata siku hizi hata nitakutusimu msee na text tu hapa hivi. We've been chatting and we have come up with this.
We don't chat.
I've been chatting with this guy nikimwambia acha kunyonga.
We don't chat.
Ndapeleka beef zenyu huko.
Anyway, kama negatively badala kwanza na 1 tunaanza na 3. Can you share your wife or husband? Let's start this conversation now.
Yeah.
Subscribe hapo wacha ujinga.
Get it. Mm-hmm.
Na ngoja utuambie alafu continue.
Atawaje tuambie buda.
Ah, okay. Kushare is tricky, it's tricky.
Mbona ni
Yeah. You know, it's rather okay to know where you are, you know, those hands have been, where those hands have been, and not knowing where they are.
Yeah, bro, acha mchezo. Acha mchezo. Kushare tuna share.
Wewe huwezi share.
Mm?
Usishare bro.
Huwezi share?
Yeah, tricky, tricky. Mbona to share?
Ala. Mimi naweza share.
Unaweza share?
Sina tafuta tu dema jaiva tena tafuta mrewe kana hatuwezi share sasa hapa.
To share huyu basi. Si, so unaona.
Jumanzi yako anajua ni landlady ako na flats.
Tricky.
Sasa mbona uchukue usikie mjinga eh. Manzi yako ni landlady ako na flats. Sasa utatushare huyu.
Yeah, that's why ni tricky, ni tricky, ni tricky.
Ah, nasikia dem la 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 said. Unaweza nikushare?
Mm.
Na Morio kwanza.
Sasa, see, yeah.
Siwezi taka.
EU.
You see the way ezitaka I share, that's how mi siwezi taka kumshare.
Eh.
Yeah.
Hata kuna mtu anaweza taka kukushare eh. Eh, tunaweza kuzani mtu mikono.
See? Manze, tabia za
Wewe unapatia wewe ni mtu wa handouts.
Yeye ndiye anakuingilia, naweza share.
Eh?
atuambie, si ndio?
Wewe unaweza share.
Si ndio nikifungua hotspot si kila mtu anashare.
Mm-mm.
Ama mnasema kushare tutashare.
Utashare wife yako?
Aya, si ni sawa tu. And there's a problem with sharing my wife.
Okay.
Mbona? Like why?
Simple. Ajua it comes a time umefika ile age fulani like najua yenyewe mtu anaendanga kisha nguvu sasa nini. You cannot be growing old. Mentally utakuwa una grow wiser but physically utakuwa una grow weaker. Unaona? Sasa ndio hiyo sasa.
So cause una grow weaker, utashare wife yako.
Utashare.
Ah, si ndio? Ah, ni aje ukigrow weaker.
Kama ulikuwa uolewe naye kataa, ujue ikifika point uta
Ah, si tunashare. Mimi nakwambia tu kweli. Kwa huko idhaa ni sawa. Unaona? Kwa huko idhaa si tunaforsiwa. Kwa huko idhaa.
Share.
Hiyo story tunashare. Ni hivyo tunashare story. That's another topic yenye tumeongelea kushare. Let's go back to the another one. Wewe msemaji unaweza share chali yako?
Mimi siwezi share chali yangu.
Kwa nini?
Zi, siwezi share chali yangu.
Mbona? Why?
Ni yangu peke yangu. Hiyo mali ni yangu, si ya watu wengi.
Z Serious?
Mm.
Z.
Kama wewe ni wangu, wewe ni wangu. Kama unajua utashare, enda.
Na unaweza taka chali yako kushare.
Zi.
Acheni kaseni tukienda hizi sound effects. Nani ako na sound effect mingi ni area? Nacheka.
Yaani yoyote
Na yenye na relate, si ati yenye relate.
ana yoyote, kama ni mnyama, kama ni instrument, kama ni nini.
Lakini na relate na kitu iko.
Sawa.
Ah, twendeni basi.
Mi naitwa Shiti Kolokolo Mnyanya.
Hiyo ni effect.
Niko sawa.
Unajua sasa mimi ni Taliban, eh?
Nah.
Tuendelee, tuendelee, tuendelee. Hiyo ni nini? Hiyo ni nini?
Ni mnyama gani bro?
Hiyo ni nini?
WRC.
Tena, hebu sema tena, hebu sema tena.
Ulikuwa Vasha umekaa hivi unasikia
Hebu sema. Uko Naivasha. Ati hebu rudia.
Nyani tatu.
umekaa unasikia
Aya, ndio hii, ndio hii, ndio hii, ndio hii. Ndio hii, ndio hii, ndio hii.
wa
It's Pogba, it's Pogba, Ronaldo!
Ah, ya kuna sound effect hiyo.
commentary.
Ah, hiyo ni comment bro. Ah, wewe umetukora.
Ronaldo!
Nilikuwa nyingine kijana nikasahau. Guy. Tasema nini sasa?
Ngwe ngwe ngwe.
Hiyo ni hebu rudia tena.
Wewe acheni guys.
Ngwe ngwe ngwe.
Rudia tena hiyo naona naweza guess. Rudia.
Ngwe ngwe ngwe. Ngwe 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 ni gani?
Bata mzinga.
Ai, bata mzinga sitwangi sound effect kaa hizo bro.
Hebu rudia tena.
Ngwa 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 ngwa.
Nini? Kanga.
Iko same hivyo lakini acha sema ni dusu mwitu.
Ah, douche.
Ah.
Dutura.
Douche, eh.
Ni douche. Ndio yako tako bro.
Asime.
Bado nataka hadi mpaka mtu akose kitu ya kusema.
Yeah.
Ndio liasa ndio ile moja wajinga sana niwa.
Ni nini?
Sasa nimetoka kijana cha
Ni yeah. Amesema inaitwa penguin.
Penguin. Penguin kwa kitu kwa miti.
Aya.
Unakasikia umetoa
Ezi?
Aya, nice sasa.
Ezi?
hiyo King Julian akisikia anaua.
Aya. Chinja, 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 chinja.
Ya nini ni bro? Hakuna hiyo ni ex.
Ni train. Ni train.
Ati chinja kuku,
Ni train.
Hadi mimi
chinja kuku.
Chinja, chinja.
nasikia chini ya kuku. Na you know, ni nini ya Waluhya ama ni nini?
Ushaka kwa train ukasikia penyewe sound ukiwa ndani ikienda.
Ati
Chinja, chinja, ni manga hiyo song chinja. Chinja kuku.
Sawa, it's okay. Poa sana babe. Sitakuchapia. Utanicall, Ah, sitakosa kucall.
Utanicall lakini usikose kunicall.
Si unajua nakupenda sana, si ndio?
Najua.
So, take care.
I will, hata wewe take care.
Take care, okay?
Sawa, nakupenda.
Poa, nakupenda pia.
Sawa, bye.
Sawa.
Hey, mambo babe.
Wool up, nigga. Wool up, wool up, wool up. Just wool up.
Hey, mambo babe.
Mbona hujaniambia?
Cheki babe.
Ah, sawa.
What's happening? Hata sijafika kwa nyumba.
Una nini tulia kwanza.
Ah, cheki, cheki tu. Ah, cheki.
Huko kwanza tulia.
Ah, cheki.
Eh?
Ni beshte yangu.
Beshte yako na amekuita babe.
Nani ndio best?
Hey, y'all, come look at this.
Babe ni beshte yangu.
Beshte yako na amekuita babe.
Hebu tulia.
Z.
So Maji, can we rate your outfit ama? Tunaona umedunga kudunga vibaya sana.
Hey, si kote.
Hmm?
Hebu but you can try.
Aha. So tuanzie na nini? Tuanzie na nini?
Let's go with the chain.
Tuanze chini tukienda juu ama tuanze expensive tukirudi?
Ah, niweke juu kwanza, hata nataka kuona juu.
So tuanze expensive tukirudi chini.
Yeah.
Okay. So chain ni mangapi chain?
Hmm. Ha.
Tell us about it. Hii ni designer man.
Ha.
Silver original man.
I'm telling you, man.
Don't stress this guy man. Juu.
Yeah. This.
Unaona tumeanza na jewelry sasa.
Yeah.
Tuende kwa naona uko na ring hapo hivyo.
Yeah. Ah, I like supporting local artists too.
Mm.
This is from Kenya.
Aha.
Hey, y'all, come look at this.
Hii ni ya Kenya tu hapa Ruiru hapa.
Wapi hapo?
Ruiru.
Ro?
Ruiru.
Though yeah.
Apart from ya mwisho, amesema ati ana understand gold diggers ni wafanyikazi. So, back to the gold diggers ni wafanyikazi, you have understood that, eh?
Yeah.
Mhm.
My brothers and sisters, mbona yenyewe mademu na mnataka maboy wako na ganji?
Mbona sisi tunataka maboy wako na ganji? Obviously. Hiyo ni question unafaa kujianswer ndio mwenyewe.
Kwa nini?
Ati kwa nini?
Mhm.
Hiyo ni basic need. Manzi utaniambia unanipenda na huna kitu, unakuja kula mapenzi.
Si tutaikaranga tu.
Alafu tukikula leo, kesho utakula nini?
Si ni hivyo? There it is. She's a gold digger. And that's eh?
Maze.
Ni mfanye kazi.
Fanya kazi.
Ndio sasa.
Hey.
Sasa ni kumaanisha bro lazima uko na ganja ndio upate the beach. Ama oh, sorry. Let's say the word the lady.
Yeah, cause hizi niambia ati ama hata kuna hata ingine yenye watu wanasemanga ati if you have or if you find someone who is handsome na hana do and someone who is ugly na akona do, utaenda nani?
Na kana ganja. Eh. Si nenda kwa the good genes.
The good genes.
Yeah. Mi siwezi easy.
Okay, unajua inakuanga difficult like us for us ladies.
Ah? Unaona, imagine upate brother then mtoe Wafula.
Unaona? What's happening?
I don't get it.
You know, like I did like
I'm still in China.
You still in Wafula.
Manze.
Can you imagine, eh? Hmm? You a lady, eh? Umepata Wafula kana ganji. Then mpate Wafula, then mpate katoi ni Wafula.
Walai, zi.
Alafu sasa let's go to the broke nigga mwenye ni ana ganji.
Okay, ndakuwa by that mimi ningeuliza ningechagua mwenye hana do.
Mnyana, tena umechange, wewe si mfanyikazi.
Cause si kwanga mfanyikazi.
Yo, bro.
But
Hata
Wash wash.
we are supporting both sides.
cheki. Sweetheart, mimi sina pesa tafadhali.
Wafula.
Hata tena na yeye hana do.
Huyu ni Mchina huyu. Anangoja loan zilipwe.
Ah, si analipa hivyo deni.
Watu walipa deni pole pole.
So but they tell us down there below the comments, tuambie like
I'm not a gold digger.
au nifanye kazi, tumeagree nifanye kazi.
Ah, yeye ni wa gold.
Yeye nifanye kazi, yeye ni
Hata mi
Gold.
mwanabiashara. Yeah, so
You know how we met.
nataka kupanua biashara aje?
This is how we met. This is how we met, eh?
Eh.
Ile kampuni yangu ya kuchimba gold huko China.
Eh.
nilikuwa mmoja wao. And I was digging gold, eh?
Ulipata kichimba.
Yeah, nikamwambia, "Ay, this lovely
Bwana.
Umechimba sana.
lady anaweza kuja Kenya kwa model." Hmm?
Yes, that's how gold diggers be like.
That's it.
Anyway, stop gold digging out there. Gold digging is not okay.
It's not okay, man.
Unoki gold digging sasa taka brother kama mimi wenye sina kitu nienda wapi?
So kuna maboy magold digger pia.
Eh?
Mm.
Eh, wako bro.
Mm.
Wow.
Eh.
Mi kwa saa hii biashara yenye inavuma ni biashara ya Remis.
Eh.
Arimis ndio.
Hiyo ndio naweza mbona huwa anacheka?
Arimis. Huyu ajui, anacheka juu anajua
Ah, zi, that's
Huwa anacheka kwa
Arimis.
hiki Arimis, Arimis.
nini? Hujasikia? Saa hii acha nikwambie saa hii, eh? Sasa hakuna biashara imeshika kaya.
Watu
Hakuna biashara imeshika kaya maziwa, sawa? Eh?
Watu nakamua sana.
Maziwa aje.
Eh? Maziwa na wakulima lazima watumie Arimis kukamua ng'ombe, sawa?
Watu nakamua.
Kuna kwanga na Arimis na kuna kwanga na mafuta ya kukamua.
Mbona wanacheka cheka?
Sasa unasema mafuta ya ng'ombe.
Si ni hiyo mafuta ya ng'ombe.
Kuna kwanga na mafuta ya ng'ombe ya kukamua na kuna kwanga na Arimis.
Ujue tulieni. Kama ni gani?
Ya kamu
Ya Arimis ni shughuli ingine.
okay, mi sitaki mi mtu aniweke maneno kwa mdomo, eh?
Oh.
Acha ni clarify. Mi naongelelea mafuta ya kamua ng'ombe.
Mm.
Eh.
Kamua ng'ombe, lakini si Arimis.
Eh?
Kiti ya Remis.
Usiseme Arimis.
Kwa nini?
Kuna wase watakasirika mbaya.
Kwa nini?
Usiseme Arimis.
Kwa nini? Ni gani? Ya kamua ng'ombe ni gani?
Umeshachelewa kijana amekasirika.
Eh?
Ya kamua ng'ombe ni gani?
Ila inakaa Arimis lakini si Arimis.
Arimis kwa nini?
Vile sina ng'ombe so sikamuagi sijui.
Arimis ni gani?
Arimis. Eh, si iko kwa duka.
Okay, sasa hiyo ni biashara yangu.
We're back on Street Vibes hapa Stars 254.
Ah, leo basi tutafanya hivi, ah. You do it a rap style, eh? Leo tuna rap kwa hii show msee. Kwa si rapper, enyewe shida yako.
Yeah.
Tutafanya hivi. Tutasema 3 words zina rhyme as we go kachini.
Lego.
Yo.
Okay.
Yeah. Anzia huko. Mtoto mzuri uko simple, ninapenda zako yani hizo dimple.
Hizo dimpo zanichizisha, zanifanya mimi feel kama niko kanisa.
Kanisa, kanisa, lakini kanisa yangu mimi na wewe.
Mimi na wewe ndakukula kama embe nikukate tu na wembe.
Wembe akisha tu kukata leo atakata na akata hiyo wembe.
Wembe, wembe, tunakata maji kaa tuko na wembe.
Vile tunakata maji naweza dhani si ni wa city council. Kuna fulani jo tuna wa council.
Endelea. Cancel, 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 cancel,
Cancel, cancel,
Oh, nilikuwa
cancel,
cancel.
naendelea huku maliza.
cancel, cancel.
Eh. Cancel.
Council nikawakata the council pale mjini nikawa cancel.
Ukawa?
Cancel.
Ukawa cancel, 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 cancel. Cancel, cancel offenders.
Ujana nyoka.
Cancel, cancel, cancel of elders, sisi watatu tuna
Endelea, iko sawa. Cancel elder. Okay, elder, elder. Kama Pogba ninataka kucheza midfielder, fielder. Kani gari ninataka fielder, fielder.
Fielder ikiwa pale kwa Rizla, Rizla, Rizla.
Vile vile kwa Rizla mara putu kiuma. Endelea.
Eh?
Endelea Rizla.
So Rizla zikanishika pale Rizla, Rizla.
Endelea kijana Rizla.
Eh, Rizla, Rizla, endelea, endelea, endelea.
Alafu
Eh? Mm?
Rizla pale tumeshika shisha, shisha. Imeenda chain, chain.
Yo. Mm?
Yo.
Yo, ah. Mpaka tunaingia kwa dance.
Eh.
Chain them, chain them, chain them, chain them. Nasi chain massacre. Yo, yo.
Yo, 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 yo. Once I get the dinner release the bro koda. Mafula nitanaona nyi mkikonda, konda, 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 konda.
Ah, ni mko na ujinga sasa.
Hey! Sile ni wanapiga una accent bana. Na hiyo nile konda, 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 konda. Wewe ukonde bro. Ni bad. Kama red flag.
Si ni hiyo.
Boy kama anaishi kama ako
Ai. Maja dedi red flag. Kwani iko nini?
boy kama ako uhai, ah, hiyo ni red flag.
Red flag.
Si ni hiyo.
Eh?
Hadi dem, singile maboy hivyo bro.
Ai.
Mm.
Hadi dem ako hai ni red flag, si ndio?
Okay, eh.
Na boy ukikuwa na more than two girls, hiyo ni white flag, uko at least una balance mental.
Si ndio mazee.
Hiyo ni white flag msee, uko na safe zone, unajua? Hii bet ikiungua, you know, unaweza tolewa nje na Manchester, Chelsea
Uko na backup hapo. Ikuingiza.
ikakuingiza.
Wewe ni nini unajuanga ni red flag ile nyenye huwezi nini? Hawezi ignore.
Hey, nini siwezi ignore kwa madingi. Hey, akiwa na macho supu ni red flag hiyo.
Ni red flag tu.
Juu hata
Ah, nasema kitu serious like yenyewe hii ni serious yenyewe unaonanga hivi unasema what hapa na step.
wa.
Like
So Morio, about this nigga, eh?
uh-huh.
About this our mbwakni nigga. Nigga mse, dem amesema ati like sex ni basic needs.
Aha.
Wewe sex kwako ni nini?
Sex ni basic pia venye tu amesema eh.
Ni basic. Ah, au like hey, so umesema
Ba lakini okay. Tuseme dema niambie ya hataki. So nafaa ni understand.
Na si pia nafaa kuunderstand.
Na si ni pia yeye ni understand mimi nataka.
Sasa kupatie tu head. Awatie tu kichwa. Ndi.
Sasa okay, sasa mjo mko ina dilemma. Unataka mimi sitaki.
Na yeye hataki eh.
Tuseme hata ni mimi na wewe.
To toss a coin.
Ah, si ndio tunatosa kwa nice.
Eh.
Buda. Lakini sasa shida muda na manoti.
Let me just ask, iko wapi haja? Nimekuja nimekuambia manze babe, mimi sitaki, sidai. Wewe kuja uniambie unadai.
Mimi sijakuja na force, nimekuja nimekwambia aki babe.
Iko Na mimi
Tachapwa bro.
Aki babe.
nimekuambia babe, aki manze mimi sidai leo.
Aki babe mimi nadai.
Sijifeel. Na mimi nakwambia sidai.
Asipia.
Unajua unafeel hakuna haja
Ah.
Eh.
ati nikuja aya umeniambia hivyo, wewe unadai mimi sidai. Unajua hata huta enjoy mbona sitakuwa hapo.
Aha.
Unajua sex inataka
Si unaweza kaa tu kwambia ukimaliza la unifunike nilale.
hata ta regret mbona nimejisumbua.
Ah, hivyo wenyewe haiwezi, hivyo haiwezi.
Cause sex ni kitu unajua ina connect.
Yeah.
Connect.
So hakuna venye ati tu nikuje nikae ati cause nataka. Hata mimi nataka niki have sex, hata mimi na feel venye na feel kufeel na feel poa.
Sa utafilaje ukiambia boy like nikuidhaa manze nikuidhaa.
Alafu mimi niseme, alafu nikwambie mimi nimechoka, mimi nimechoka,
Boy nyako ame like sikuidhaa. We, utafilaje?
Oh, umechoka.
eh. Leo zi.
Sasa hiyo mimi kwangu, let me tell you with me.
Aha, okay.
Ni vipi?
Umekuja nimekuambia nataka na wewe umesema utaki, walai utataka.
Aha.
Mbona?
Mbona?
In that relationship nakuwa nimejua weakness yako ni gani.
Ni funky.
I'll have known your weakness point ni gani. So hata ukiniambia utaki, I'll make you want. Cause nitakuja tu. Hivyo mi hata sasa kupressure enyewe utajileta tu kwangu.
He?
But kwa madem inakuanga kwa boy, mimi kama we ni boy umeniambia utaki. Mi dem itakuwa easy kukufanya utake.
Aha, yeah.
Yeah, but wewe boy, nikiamua, dem akiamua, manzi ameamua.
True. Yeah.
Amekiamua ameamua.
Ameamua. Sasa hiyo ndio inakuanga shida.
Kweli.
So mimi najua siwezi, nitakuja tu na nita make sure tu umetaka.
Wow.
Either I'll dress sexily, either I'll just try those things that watu wao majuu wanafanyanga. Nitaenda bafu. Wewe umesema hutaki, enda bafu. Na nikuja nitembea. Na nika hivyo, unajua
Mimi siwezi
Sintalala.
kitu
bao.
Si mimi nimelala.
hakuna.
Nina
I'll make sure nimekuamsha
Nimelala.
siko idhaa.
na kusumbua na make uko idhaa.
Siko idhaa.
Siko idhaa.
Ai, siko idhaa.
Hiyo ndio bahati, hiyo ndio bahati God alitupea.
Nimechoka, siko idhaa.
Sinaenda kukimbia huko nje narudi.
Pia mi naweza tufanya tu hivyo hivyo. Ninatembea kwa na flex muscles.
Uje nyimwa na boy ama aje
Wewe flex muscles zako, lakini nikia okay, the point is
takia blisters kwa mkono bro.
no, the point is
Sinakuja naanza kufanya hivi.
we fanya as long as niko na phone yangu. Unajua maboy weakness yenyu macho yenu sijui nakwanga imewekwa nini, cause hata ujiambie sitaangalia, wallahi hata ukuwe busy hivi ama hata ukuwe busy hivi utaangalia, cause nilikuwa naona hadi video zingine za TikTok, unaona hizi challenges za couples.
Si hata mi lazima uangalie.
So unapata kuna time ilikuwa so long ile yenye boy yako anacheza, si ndio? Na unataka kupata attention yake, si anakatanga. Ni nini wewe inamtoa hapo?
Anakataa. Wow. Bro, tuambie.
Oh, ni nini wewe inamtoa hapo?
Okay, inaweza kuwa hivi. Actually, si ati tukiamua ati mi nikiamua ati staki na niamue nda focus na vitu nafanya, nda focus.
Una focus.
But ukiinsist sana ndakuwa zile za okay, acha niache kukua kama bitch, acha tu nimsikize chenye
You see?
Ukanya.
anasema yeye, unaona?
Ah.
So unaona kwa maboy it's easier uingie box than madem.
Aya.
Ah.
Walai.
Sasa mimi natembea tembea hapo na njwanga tu.
Dem ona, but saa zingine
Ninacheza cheza hapo.
Ukweli.
dem anaweza kuwa anataka tu mbembeleze. Na utambembeleza na akubali.
Okay, unajua hii shida.
Hiyo ni kitu ya madem na hiyo ni kitu yenye iko lazima nataka kusikia nimebembelezwa.
Na si ndambembeleza tu na atakubali.
Mbona sasa na si ndio hiyo sasa?
Nikiwa kwako mimi ni kama mtoto. I need to feel ninapendwa na so nikiona kuna venye inafika point uko too busy.
Nime understand.
But
Ni watoto. Kuna ile duruto anga.
kama mtoto amechapa.
Ushasikia? Sasa hiyo.
Me wanna follow you. Me nah itch up under no man arm like Roland. Top position so no boy can't try program me.
So tell me more about tattooing, hizo stuff, like unajua watu wanafikirianga hizi vitu ni painful nini, like ati it's demonic. Other people think hii kitu ni demonic nini.
Yeah, actually the whole I think shida hata si watu wenye wako, shida ni like generation. Naona generation ya wazazi wetu ilikuwanga na this whole mentality, tattoo na vitu ka dread ama mseme pierce. Kama mimi first time nilieka dread nilifukuzwa kwetu for like a whole fucking year.
What?
Yeah, like nashanganga sana tattoo. I think madhangu alikuwa sijui aje haku, yeah.
Hapo anaishi.
But most people wanakuanga na this whole thing, tattoos ni either demonic ama una symbolize some sort of gang ama it's hazina kunanga positive yenye watu huangalia wakiona tattoo.
Yeah.
But tattoo, I think me personally naonanga it's a way of expressing yourself. Watu huchora for many reasons. Kuna watu huchora wakumbuke vitu, kuna wase huchora unapata msee anataka kuchora tu ndo asifanye the same mistake tena, ama msee anataka tu memory fulani isiishe, ama msee anataka tu akiangalia stuff ina motivate or something, unacheki.
True.
So tattoo is a way of expressing yourself. Juu hata wenye huchora for fun tu, bado yeye anataka kujiexpress tu.
Okay, so kuna hii story ina going around like ukichora tattoo you cannot donate nini nini. Is that true ama hizi ni vitu tu watu husema, like ni propaganda tu?
Na ni propaganda. Kitu yenye watu huwa wakui exact nayo ni ati after umechora tattoo, hizo 2 weeks before tattoo ipone, hufai kuwa una donate damu. Actually mi advise clients wangu maybe after 2 months uko ndo unaweza donate, but si ati huwezi donate ever just because uko na tattoo.
Yeah.
Si basi watu wa majuu wangekuwa hata hawana damu, 'cause literally karibu kila mtu ana tattoo siku hizi.
Yeah. Wah, my people, mnasikia hii story? Yeah, see ati you cannot donate ama nini.
Yo, welcome back to the show. Welcome back to the Street Vibe. We were talking about love. What the fuck is love?
How love inakutreat, tuambie down there below in the comments.
Yeah.
If you have any suggestion, tuambie. And what else? Okay, back to the street, back to the radio.
Yeah.
Bro, tumefika kwako yeye msee. Msee ndo ako kwa relationship.
Maze.
Questions zako zita come through. Kama una date simu, ilikuwaje hadi ukaanza kudate simu?
As I said before, nili run for office. Nikaona maze, nikatry, yani I tried my best. Nikaambiwa siwezi. Mm? After one term, maze.
Badala mimi nilicheza.
After all the progress, yani nikafanya. Yeah, after all the progress we did. Nikaambiwa no.
Yep.
Wachara wakwe orezo mazee.
Akatafuta running mate mwingine.
Hi.
Sawa.
That's how things happened.
Yeah.
Oh, bro. Sijali. How is the love treating you on the other side of the phone, bro?
On the other side of the phone, mazee, it's
Yeah.
Simu inakupelekaje?
okay, it's different, mazee. It's different
'Cause
'cause mazee ukiangalia hivi unacheka tu. Yani you get horny anytime you want, yani things like this.
you get horny anytime, kakala. Yeah, okay.
But there are memories pia hapa kwa hii relationship. Yeah, when I was the president. Yeah, so pia nikiangalia this sometimes it reminds me of back then, yeah.
Off there.
Okay.
Simu haiko jealous.
So it's not jealous pia. Though it's imetry mara mbili tatu kucrash, but it's got over and over the jealousy, mazee.
Mood swings,
Yeah.
That's what happening in love. Me too, nimeambiwa na date camera. Yes, bana. I don't know why. I don't know how.
Si nimeona umesema sorry babe, alafu ka point camera.
Or when. Don't worry. Back to the John Mwangi. John
One and only, mazee.
Jeff Koinange.
Jeff Jainabe.
Yeah.
Back to the Relationship Chronicles.
Yeah.
Yeah, John yenyewe. John yenyewe unaweza tuambiaje? Unajua tujapata full story vile life inakutreat, your design, struggles, kunyimwa maybe.
Yeah.
Kasi.
Zikuwa. Ai bro. Sasa zina watu unyimwa na pia unyimana. Nani aje?
Yeah.
Unanyimwa kwa nini?
Sasa tuambie, wewe unanyimangwa?
Siwezi. Unanyimwa kwa nini?
So anytime una deposit tu.
Unanyimwa kwa nini?
Sasa ndio tuambie, tajua aje, wewe ndio utuambie. Mbona watu wengine wananyimwa? Watu wanalalamika huko wananyimwangwa. Sasa wewe tuambie mbona watu
Mimi sijui mbona watu hunyimwa.
Maze, yeah.
okay, what are they doing wrong ndio maana wananyimwa? Wenye wewe unafanya unyimwe.
Ai, sijui. Kunyimwa, sijui ni nini watu wanyimwe. Si labda anyoroshi vile inafaa.
Yeah.
Ah,
Inapewa neighbor.
Ah.
okay. So,
Ukikaa msiku unanyimwa.
Karada na neighbor.
okay. Wase mtanyimwa. Anyway, my question for me to you, John, ni how do you sustain a healthy relationship?
Kunywa chai. Acha solo, man. Solo tafute questions. Ah, answers.
Basic, ile kitu ya kwanza kabisa, one, you don't cheat. If you cheat, and if you cheat, don't get caught.
Ah. Haya tu. Ama ziko ngapi hivi? Ni one tu peke yake.
Hiyo ni moja na. You don't cheat, and if you cheat, don't get caught. Sababu ukipatikana, imeisha hivyo. Hiyo haiwezi repair.
So main problem ni kucheat tu.
The main, yeah, ile like. Lakini sasa mimi kuna video fulani niliona zenyu, ndio maana nikasema nikutafute. Mkiwa huko mawindoni, mnawinda huko.
Mwanangu, mawindo yakiwa matamu, ile tunapata nayo ndo tunapita nayo. Kama hiyo ulikuwa umeona hapo, hiyo mnyama unajiita mbulukenge.
Hiyo ni brukenge.
Mbulukenge mwanangu, hiyo mnyama mtamu bana, eh? Ushaona? Kama vile ambavyoona kukiumana tu hivi, nachukua vijana tunaingia mawindoni. Alafu sembe inatambaa baadaye.
Huo mnyama sasa mnapanga kwanza venye mtaenda kuwinda ama ni ule tu mlimpatana naye mkasema
Tunajua mashimo ni gani. Sasa tunajua tu mitego, tunamtega pale, akishaingia nchi kavu sisi tunapita naye. Snake akikuja wrong side tunapita naye. Mamba akikuja wrong side tunapita naye. Yeah?
Unakula mpaka nyoka.
Mwanangu, nyama ni nyama, hiyo sio nyoka, hiyo samaki ya pori kaka.
Crazy crazy manze. Subscribe hapa hivi tukiendelea na hii convo. Share, comment hapo hivi useme unafikiriaje. Hizo video tutazishare pia sisi hapo hivi mzione. Okay, sasa hiyo ilikuwa ni huo ni crocodile ama ilikuwa ni nini?
Huyo ni mjukuu wa crocodile, kwa Kiswahili wanaitwa mbulukenge, ama kenge wa dona.
Brukenge. Sasa nyinyi ndio mnachinja?
Mwanangu, sisi ndo tunajitengenezea, maana hutaenda kuwinda ile kitu huwezi tengeneza, unajitengenezea mwenyewe, maana wewe ndo unajua uhalisi wake, ushaona? Yeah.
Sasa alafu pia kuna watu wangetaka kujua mnakula juu ni kukosa chakula ama tu ni mnaipenda tu?
Tumezoea alafu tunaipenda, unaona, maana ni kitu ambacho tumeishi tukikula, ushaona? So ukiona nyama inatembea mwanangu, utaachana na nyama.
Wewe.
Unapita nayo.
Aha.
Ushaona?
Okay. Nikakuwekea hapa hivi brukenge na mbuzi, utakula nini?
Juu mbuzi nimezizoea sana, si mimi nachukua mblukenge mwanangu. Mbuzi nimekula sana, alafu najua ile testing yake, najua ile ladha yake. Alafu mblukenge ni nyama pekee ambayo iko na ladha ya kipekee. Ushaona? Na isitoshe ukikula mblukenge magonjwa na nini vitu kama hizo hakuna, ushaona? Unakuta mtu uko na full energy. Alafu mzuka wa mawindo bado unaendelea ama vipi? Naweza taka uonje siku moja, nitakukaribisha home usikie uzito.
Ndivyo hivyo. Inaonja kaa nini? Nijue.
Si inaonja tu kama kondoo, kama ushakula kondoo hivyo, yeah.
Inaonja kondoo. Tajaribu. Hebu tuletee moja kwa show hapa hivi tujaribu tuone.
Nitapitisha moja hapa kwa ofisi msikie uzito. Snake nayo inaonja kama mudfish, sijui kama ushakula mudfish.
Huku tunaita ngolomu.
Ngolomo. Kabisa, eh?
Si mudfish ni yenye iko na tundevu hivi.
Hiyo hiyo.
Sasa inaonja kama hiyo. Nyoka inaonja hivyo.
Inaonja kama hiyo. Ya mwanangu, hiyo kitu tamu, unaipika pale na katomate, pilipili, kitunguu pale, dania fresh, alafu sembe inatambaa.
Okay, sasa aha. Na sasa hiyo ni mara yako ya kwanza kula hiyo kitu?
Ah, mwanangu, hizo vitu nimekula muda mrefu.
Umekula sana.
Nimekula kukula. Na sijazikula hapa tu.
Sawa na hiyo sasa hiyo unajua kuna ile kuna kuanga na kuchinja, mnatoa sijui nini, mnatoa hizo zote mnatoa.
Si unatoa ngozi, sio kuchinja, kuchuna. Unachuna ngozi, ukishatoa ngozi, unakata pieces pieces pale, unaziosha fresh, zinaweka pale zinakauka, after kukauka, unazitupa kwa kikaango na mafuta. Mambo mengine unajua tena, ushaona?
Hiyo kitu sasa hiyo brukenge ni kilo kama ngapi hivi?
Ina depend, kuna ile zile unapata ile inatoka kilo 20, kilo 15, hata kuna ile unapata inapima uzito wa kilo 30. Ina depend na ile yenye tumepata, ushaona? Kama hiyo unaona hiyo umeona, hiyo ilikuwa kama kilo 18 hivyo. Maana nyama zimejaa besheni. Unaona?
Wow.
Hiyo nyama tamu kaka. Hiyo nyama tamu sikufichi.
Okay. Apart from brukenge, nini ingine yenye umekula ambayo Mkenya wa kawaida hawezi?
Nimekula kobe, mzee kobe.
Mzee Kobe.
Mzee kobe pia hiyo nyama iko na mafuta yake yani, ushaona?
Mzee Kobe kwani iko na nyama?
Mzee kobe mwanangu, hiyo kitu iko na nyama alafu iko na mafuta na inaonja smarta kabisa. Ushaona? Mzee kobe nimepita naye, snake nimepita naye, mamba nimepita naye, hippopotamus nimepita naye. Wanyama tu wengi wa msitu kama vile ambavyo unasikia wana hunter boys and girl, unajua tena ndio hivyo tena, ukishakuwa mwindaji nyama ni nyama, ukipatana nayo kwa msitu unakula tu.
Oh, kwa hivyo hiyo jina Hunter Boys si ati ni ya kisanii, ni ilitokea hapo.
Iko sio haijatokea tu kwa usanii, maana hata uwindaji pia ni sanaa. Unaona? Ya, maana tumefanya vitu vingi ndio ikatokea mpaka tujiite Hunter Boys and the Girl, ushaona? Yeah.
Okay. Okay, mnajiita Hunters Boys and Girls.
Yeah, kwa sababu tuna wanawake pia wasichana kwa kundi kama tu sisi, maana hata pia na wao ni watu.
Okay, okay. Tuseme sasa kama mmeenda hiyo brukenge, pia wasichana pia wanakula.
Si ni wao wanapika, sisi tunawinda, wao wanapika.
Unajua wanaweza pika na wakose kukula.
Aya, hawezi pika kitu ukuli kaka. Lazima upike ile kitu unakula juu unajua venye utaipika, ushaona?
Nishaona.
Yeah.
We? Sawa. Alafu na sasa okay, sasa umesema ni kuichuna, unaichuna.
Naichuna, unatoa ngozi, alafu ngozi bado unaiweka kando, ushaona? Maana ngozi pia iko na kazi zake tena.
Haya. Sawa, na sasa okay.
Sasa una kuiandaa unatumia njia gani?
Si unaihang tu pale kama vile ambavyo unaweza hang mbuzi, kondoo.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tunasema kama mbulukenge sasa, ushaona?
Eh, eh.
Ya kama vile ambavyo umeona tukideal nayo, lakini mbulukenge unaitengeneza na wembe. Unatafuta ule wembe topaze.
Mm.
Ile wembe iko sharp sana.
Mm.
Juu ngozi iko strong.
Mm.
Ukishatoa ngozi unakatakata nini kama vile tumekata kama kawaida vile ambavyo unajua ukikata mbuzi ama kondoo hivyo.
Mm.
Alafu mambo mengine hivyo tena.
Na sasa kuikaanga ni unapika tu kama kawaida, kitunguu, nyanya.
Si unaweka mafuta, kitunguu, nyanya, hivyo na chumvi pale, pilipili usisahau, ushaona?
Mm. Mm. Eh.
Alafu kitu inaingia humo ndani. Baadaye inawekwa mezani na sembe, shughuli inaendelea.
Mm. Inakuliwa na ugali.
Ugali ukipenda ugali, lakini mchele sio sana sana watu, maana Hunter Boys wanapenda sembe.
Mm. Mm.
Maana sembe iko inaleta energy.
Mm.
Unaona?
Eh, wow.
Yeah.
Okay. Sasa tumesema utatuletea moja hapa.
Nitakupitishia ama nikuletee nyama kwa bakuli, uonje usikie venye iko kama vipi.
Mm.
Men out there wanalea wataisi wao, wanaekelewa.
Yeah.
You know?
Na form ya kiberiti pia.
Yeah, kiberiti.
Na kama hujasikia na kama wale leo kama hujaisikia hiyo kitu hata tuendelee na chenye utakuwa unatupima.
You haven't heard of kiberiti?
Ngojeni.
Utakuwa unatupima, eh?
Okay. Hujasikia?
Hiyo ya kiberiti.
Okay, so let me update you on this back to back.
Enlighten me, brother.
Unless
Hmm?
Back to back, okay.
this step.
This back to back. So there's this time Mudem aliambianga boy ati we come over, my husband is not around.
Okay. Uh-huh. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
Yeah. So si dem akamuuliza, boy akamuuliza, na ukipata nini? Ukipata ball tutafanya nini?
Mm.
Dem akasema ataweka nini?
Anaweka kiberiti.
Kiberiti.
Yeah. Sasa sikiza, eh?
Yeah. So hiyo ilikuwa day one.
Kiberiti ni nini?
Uliza kiberiti kazi yake ni nini?
Kiberiti ni nini?
Hiyo
Yes.
Kiberiti, the kiberiti, the lighter.
Mm-hmm.
hiyo ni an advanced science.
Walisema iko na nini? Science, yeah.
Very, very advanced science. Biology.
Yeah.
Okay.
Inafanya nini?
Nifanye nini?
Alisema ukichukua kiberiti iko na nini? Iko na nini? Iko na some toxic nini?
Iko na stuff tu fulani hapo, very complicated chemicals.
Very complicated engineering.
Hello.
Yeah.
Hey.
Yeah.
Eh?
That dem anachukuanga anafanya nini? Ana pump into.
Ana insert.
Yeah.
Exactly.
Anaiweka kaa USB drive.
Yeah, USB drive.
Okay.
Mm.
Eh.
So akisha insert, si unajua after 9 months mtoi akitoka
Uh-huh.
Yeah.
anatoka ka ulidoze na boy light skin, si mtoi anafaa kukuwa light skin ama, yeah, so ukidoze na boy light skin anatoka akiwa nini?
Mm-hmm.
So jazie hapo.
Iko as in
Anatoka akiwa kiberiti.
Tuambie. Eh, ndio alikuwa dark.
iko, like ni hivi.
Dark skin.
Na zinawaka.
Venye tu Trevor hapa amedai, eh?
Uh-huh.
Ni ba sasa iko unasikia sasa hiyo ni unasikia ni engineering ile advanced ile as in sikia
Manze, crazy.
Big up to the old pregnant lady.
ni crazy design yenyewe as in hata msee tu hivi ka wewe unaweza kuwa unafikiria nini kitu ujanja yenye itazuia kupata ball, si ndio?
Yeah.
Kweli kweli.
But hii hata si ati inazuia upate ball.
Inazuia tu yani skin.
Azi inafanya mtoi afanane mathake.
Mm-hmm.
Yeah.
Hiyo sasa, hiyo ndio trick. So unacheki as long as mtoi anafanana mathake,
Be like,
zile za
Yeah.
yeah, I've seen.
Yeah. So the guy, so huyo msee
EU to the ladies who've been EU. Yeah.
tukachusha explain hiyo part, akamuuliza, alafu dem akamjibu hivyo ataweka kiberiti.
Yeah. Mm-hmm. Tekanare.
Yeah, so dem akasema tukiweka kiberiti itawaka. Yani msee akauliza tukiweka kiberiti itawaka?
Boy. Mm-hmm.
Akasema ah, dem akasema yeah, it will work. After 9 months mtoi atafanana na baba yake.
So hiyo kiberiti inaikuanga like on a daily basis au ni one time?
As in before sex,
Okay, so hapo ndo haku specify.
Oh.
I guess. Yeah, na sasa pesa kuna moja.
Lakini
Msee mwenye kizungu yake ilibaki Madagascar.
ndio hiyo sasa.
Wizkid Pozze, our very own.
We Wispoze.
Manze,
Wispoze ndio sasa. Back to the OG, back to the Godfather.
Wiz Pose. Yeah.
Anyway, oh, we Poze, nasikia hata nimekaa nikapia nikapata rumors fulani ati Mrs. P au kwa anatokanga Saldido, sijui kama ni ukweli. Sijui tutamuita kwa issue come through.
Kuja dadi.
Itabidi.
Eh, umesikia hizo rumors sijui Miss pia huwa wanatoka Saldido.
Atuconfirmie.
Umepatana na kitu kaa hiyo kweli nyinyi?
Okay, nimesikia rumors, but you know rumors are rumors siku hizi, so huwezi jua mpaka yeye mwenyewe atuconfirmie.
Nimesikia sikia. Ruma Sagwan sasa.
Okay. Rumors are rumors, na ukisikiza sana zitakuuma.
Yeah. Ama tupigie Poze mwenyewe, tupigie Poze atuambie.
Yeah. Tumpigie.
Unajua yeye ndo CEO wa Saldido, so
Hebu
Hebu mvutie waya. Nasikia ni kama mimi yenyewe yangu ni kama tumbo.
mpigie. Achukuangi matumbo.
Kwa kama tumbo.
Ala.
Wacha.
Alai.
Eh.
Aje simu yake inaonyesha hadi ipo niko natoka kwa simu gani. Anasema kama tumbo.
Sa kama atambui matumbo, mbona anaimba gengeton mazee?
Nashangaa.
Mm.
Itabidi
Na ngoma zake zinaweza imba kwa matumbo.
unless kwa mahindi.
Unajua nika tunampea content hapa. Ngoma next inaweza kuwa matumbo msee.
Hey bro.
Bana.
Msee, you never know, ni unpredictable mazee.
But, lakini msee huwa namrespect cause ni self made msee. Nakumbuka tukiwa Mathare, msee kwa kutembea na slippers na ile toja yake moja.
Mhm.
Na msee manze ametoka far. Respect to the OG.
Mazee.
Siko baya bro, tunapenda.
Huo ndio OG.
Ah?
Huo ndio OG.
Wa Mathare.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Hata Bahati anajua.
Okay. Bahati mtoto wa mama.
Mtoto mama.
Saniwa mimi. Hapana. Ani. Sasa kuna hii story fulani, ha? Najua pia alikuwa huyu jamaa yenyewe kijana wetu ni mtu beef tena sana.
Sana mazee, sana mazee.
Umeelewa? Kuna yule kijana fulani ule Slay King wetu. Aya, okay, iza bro, siko baya. Huyu kijana fulani huyu must for the respect bro, siko baya.
Who that?
Huyu kijana fulani huyu anaitwa aje huyu mimba. Chini ya mwamba, chini ya mwamba, chini ya mwamba, chini ya mwamba.
Oh.
Masterpiece place unipate.
Yeah, masterpiece.
Masterpiece. Acha nikimbanga hiyo ngoma nasikia nakumbuka jina yake kimpango lakini respect.
Yeah. Mhm.
Hata tulikuwa na beef na Pose, unaona?
Aha.
Ni Pose ama ni sijui yake, ni Pose na msanii wake huyo Pose amesign juzi huyu.
Miss P,
Huyu kijana huyu ameimba sijui like nikuna maana ichezangaje hiyo debe.
Nani huyo?
Hii inakuanga fulani hii sijui afanyanga hivi nikawa nataka kuku nataka kutaga mayai hivi kwa debe. Unaona kitu kai.
Nani huyo?
Huyu kijana huyu akana jina inakaa ya alien. Ah, tena watafutie.
Hebu tafuta mazee,
Tafuta.
Anaitwa nani huyu?
tafuta, tukumbushe, tukumbushe.
Ah, Willy Paul, Willy Paul bana, Willy Paul.
Willy Paul.
Hii fulani mbaya sijui ni ghetto la sijui ni nini. Kijana yuko na dread hivi zinakaa kiasi hivi like unaweza toka piga mop hivi kijana.
Kwani alikufanyia nini?
Ah, siku bana, so niletee nyuki.
Ah, hebu muangalie hapo.
Sasa tumugoogle. Ah. Tuna mukuku.
Na
Yeah, tamukuku. Eh? Sasa tukimukuku, unaweza angalianga hapo na Trump yako nini?
Eh. Okay, so this guy,
Hebu mgoogle wewe.
Tuna mkuku kitoko.
si juzi amesema anatoa next album.
Kitoko tu. Pose.
Eh, alituambia anatoa next album, we wait for the next album. Nyi mnaona next album ikiwa ngoma kaa gani, ikifeature wasanii kawa gani hivi?
Mbona kuni text? Okay, one thing. Msee jua ni msee akimake move na make major moves.
Ala, aha.
Najua msee huwa anamrespect hiyo pande.
Aha.
Akimake na make major moves. Sasa kwanza hivi naona nikaa kunaweza kuwa na debe fulani na major.
Bullshit.
Yeah, ama muone kitu kayo. Ama kitu kayo.
Ah, Meja anaweza. Meja imba na kila mtu.
Itakuwa through.
Eh.
Meja imba na kila mtu. So anaweza imba mpaka
Kama alitoa ngoma na mtoto mama, ni nini hizi happen maze?
Ngoja, ulipona ndo mama.
Ah, hapana,
Meja na
Ah.
Mejja na mtoto mama
Bahati. Sasa lakini sasa lazima pia
Asa mama.
ni mtoto wa Diana ama?
usikie Alain, unajua?
Mm. Yeah, Alain namtambua.
Si unajua Alain anaendanga jam down anasota.
Eh, ndio huyo nipate huyo kijana.
Anatafuta Willy Paul.
Boy, catch your ass over here. Get us down.
Hey, hey.
Ah.
Wapasa kuchanganya.
Wah. Hizi ni fancy za nini?
Aza ku rotate.
Oh, si fans.
Ah, I thought ni watu mafans as in the people.
Hapana.
Ah, tubu fansika.
Mm. Then nilikuwa fan wako immediately. Mm? Lakini sasa hivi venye umekuja huku, mm? I'm your air conditioner.
Hallelujah.
Ah, damsa, kuja anasema. Pesa ni.
Air conditioner imeingia wapi na fan?
Air conditioner tena.
Ah, damsa.
Fans ni ya kuzunguka. Air conditioner sasa ni big sasa.
So,
Sasa nimekuwa fan
So ulikuwa
sawa basi.
mkubwa.
fan akakuja kwako air conditioner.
Eh, alafu ya condition imeingia.
Ikakuwa AC mara hiyo hiyo.
Oh.
Ali upgrade.
Usisikize hao. Usisikize hao.
Msiwasikize.
Ah, panika man.
Hawa ni mafan.
Ani.
Asiwezi wasikia.
Hawa ni mafans, eh?
Si ni mafans.
Mm.
Nasikia mnasikia hii breeze yenye tuna
Ni mafan.
Akule vidole za chini.
Game ni mimi na wewe.
Ah, ni mafans.
Hawa ni mafans. They're just fans.
Hey, enyewe demo ingi box leo.
Mm.
Imekataa.
Hiyo pia ni thumbs down.
Ati ah.
Yeah.
Ah.
Yeah.
Ah, ilikuwa noma.
Hapa kuna uisheri. Ah, kuna uisheri man.
Mimi I said ni kweli.
Yeah.
At least he's tried thinking. Even outside the box.
Sisi kujaribu. Mimi nimekaa hadi kwa space ananiambia nini?
Yeah, manze, air conditioner, mi air conditioner
Umeenda
Yaani huyu jamaa amekaa tu kijana kwa ya condition, mimi nimeenda space. Nimekuwa astronaut.
alikuwa fan kwanza.
Eh, alikuwa fan tena.
alikuwa sawa. Ela na hadi space, ulifika space.
Sawa tu, ni sawa tu, continue.
So Andy anarate. Sisi tunanyamaza.
Enyi mnayama mimi na rate.
Tuseme kama ni
Sawa basi.
Nasema naingia box.
Kino underrate watu wengine wafika space bana.
Z. Z.
Sawa.
yeah.
Kenya. Akishi.
Tumepata nini? Kenya.
Tuone Kenya bro.
Tupe tuone, tupe. Red.
Alright.
Tell us about red.
Yeah, okay, red. Acha tu confirm hujaanza kwa miraba kaandika. Ah, ni red buda.
Sawa.
Ah, red.
Mhm.
Red. Sasa ay, red manze, red. Ulifikiria niko nika red buda.
Kwani huna mistari wewe?
Redika mjana. Mistari. Ujana na mistari.
Hata
Okay,
Eh, kijana
itatengeneza
red,
imagine
mistari.
red.
pate na dem amedunga red yani, utamwambia nini?
Wakukatiana na. Haya tadunga red.
Si unaniambia wewe unanikatia tu.
Sa assume mpake rangi.
Nimpake rangi.
Yeah.
Mpake rangi na imagination.
So I was seated with my best friends. Tulikuwa tumechill tu. Then this lady alikuja in a beautiful red dress.
Huu ndo unaambia.
Oh, you see huyu ndo nasema.
Wewe katio kijana si tupate story. Hadi katio kijana.
So that's the first time I saw you.
Ah.
Mhm.
Yeah, and your red dress impressed me.
Oh yeah. Only fan.
So after being impressed,
Akashika na depressed. Akakuwa depressed.
Red dress ilimuimpress.
Nikakuwa
So hata si mimi nilimuimpress.
okay, what impressed you? The dress or the
The dress.
See her in the dress.
Ngumi mbwekse ziangalie chini. Ngumi mbwekse.
Manzee wazee. Ataangusha eh.
Yaani kama stori za kuku bana.
Anyway,
Hata kuna mistari za Kenya. Eh, next ni Kenya.
Zinaangukia zote.
Kenya.
Kenya.
Eh,
Oh yeah, okay, Jimani. Inakaa Kenya.
Alafu komeacha ukachukua Kenya.
Na mmekata hiyo Kenya.
Ah!
Ni Kenya.
Ooh, okay.
Ah, ah.
Ni royal, royal.
What's that? Oh jeez.
Royal, okay.
Royal.
Royal. Royal. Sikia hiyo sasa. Niambie dem soro za ki royal.
Acha nikae mtu mwenye. Umeipata tu hivyo nikiwa nimenyamaza.
Yeah, yes sir. Sasa niko msexy.
Oya, pumzika.
Ah, sasa sinaangalia tu, angalia hata sahani sometimes.
Ah ah.
Angalia Dubai. Lakini angalia hivi yenyewe
Kijana.
Si unajua unanikatia manze.
natembea.
Mm.
Una expect nikatie niko like mi tuseme mimi ni ule.
Hey, siuchore hata huko mazingira maseme.
Mi sio ujue siku hizi mademu wa siku hizi hachori ma hizo manini.
Ah.
Ni straightforward.
Yeah. Talk your talk.
Okay, sawa, ndio hii sasa kibuda.
Talk your talk.
You're the princess in my eyes.
Yeah.
I just want to butter you with the royal jelly.
But I'm the royal jelly. Manze anataka kunibata na royal jelly. Should I accept?
Get buttered. No, get buttered, manze. Get buttered.
It was a nice one.
Yeah.
Yeah, at least it was cool. Ilikuwa cool.
Yes.
Mm-hmm.
Yes, thank you.
Unanionyesha uko mse cool.
I'm sexy.
Si mse wa kutafutia na huko hivyo.
Yeah.
Sexy imeingia wapi?
I think socks.
Sexy imeingia wapi?
That's my sex, my money socks.
Nimesema sexy imeingia wapi?
Sex.
Sexy.
Sexy. Ah, you're the what? Nilisema hata nini?
Ulisema.
Okay.